Ukweli usiopingika, mtazamaji wa Umela Media, ni kwamba ukiona wapenzi wamegombana, basi ndugu yangu we shika jembe ukalime. Maneno ya kuweka maneno katikati hapo itakuja kukuletea shida baadaye. Hii hapa imetokea kwa msanii wa Bongo Flava Rayvanny kutokea Next Level Music pamoja na mwana mitindo mwanadada anayefahamika kwa jina la Fahyma, wengine hupenda pia kumuita Fahyvanny kutokana na mahusiano yake ambayo yalikuwepo hapo awali na Rayvanny, baadaye akaja kuvunjika na sasa yamezidi kunoga na yanapanda juu kwa spidi ya booster, kwa spidi ya 5G. Sasa kabla sijakujuza ni kipi ambacho kimetokea kwa msanii Rayvanny, Vanny Boy pamoja na mpenzi wake Fahyma, bana, mimi nikwambie tu kwamba kama hujabonyeza neno subscribe until today, basi unapitwa na taarifa nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno kwako litasomeka subscribed. Haya mambo yatazidi kwenda kimtindo mtindo. Sasa bana, Rayvanny pamoja na Fahyma mapenzi yao yamezidi kuwa super kabisa mara baada ya mwanadada Fahyma kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameweka picha moja ambayo ameenda photoshoot pamoja na Vanny Boy Rayvanny na kusema kwamba kwa hivi sasa anachofahamu ni kwamba hakuna mwanamke anayependwa kama yeye duniani. Yaani anasema kwamba yeye ndo mwanamke ambaye anapendwa sana kuliko wote duniani. So hii ni moja kati ya line ambayo imekuja ika take over sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa wafuatiliaji ambao wanakuwa wanafuatilia sana, kwa sababu tunajua huyu ni Bongo celebrity, kwa hiyo wanakuwa wanafuatiliwa sana. Mashabiki mbalimbali wanataka kujua ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye mahusiano yao. So na mimi nikaamua kuichukua hiyo na kukusogezea hapa kupitia Umela Media. Kama ilivyo ada, nishatoa ahadi kwamba tutahakikisha hakuna ripoti yoyote ya kimichezo na kiburudani ambayo inakuwa inakupita Tanzania masaa 24 siku 7 za wiki. Rayvanny naye pia akawa amethibitisha kwamba ebana, kwa hivi sasa amerudisha majeshi yote kwa Fahyma na hakuna wa kuwatenganisha. Kwa kumbukumbu tu za haraka ni kwamba hawa ni wawili ambao waliwahi kupendana sana miaka nyuma kabla ya penzi lao kuvunjika na kurudi tena. Hicho kipindi ndo kipindi ambacho alimpata mtoto wao mmoja. Baadaye Fahyma na Rayvanny wakawa wametengana. Rayvanny akaendelea na mahusiano yake mengine. Hapo ndo katikati hapo akawa na mingo sana na Paula wa Kajala. Zikapita bifu hapo za yeye na Harmonize kama nakumbuka mtazamaji. Of course mambo yakawa ni mengi sana, lakini baadaye bwana, ndo nimekwambia hapo awali, wakigombana wapenzi shika jembe ukalime. Wakatengana na Paula, basi Rayvanny akarudi kwa Fahyma, wote wawili wakaendeleza kusongesha gurudumu na mpaka hivi sasa tunaona kwamba mapenzi yao yamekuwa ni noma sana. Anyway, ripoti zote nitakuwa nakusogezea hapa hapa.